Hebu naomba tuinue, naomba sauti kwenye hii, kwenye monitors, eh? Nipandishe kidogo kwenye monitors. Inua tu mikono yako katika uwepo wa Mungu. Afu tulia tu, wewe usiombe, wewe usiombe. Wewe usiombe. Sauti iwe chini kidogo. Mungu akasema kupitia Nabii Nahum, mnawaza nini juu ya Bwana? Akasema yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Leo saa hii anakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Anasema hapo Nahum 1 mstari wa 9, anasema nitakuvunjia nira yake na kukupasulia mafungo yako. Hivi nisemavyo, anavunja nira yake. Hivi nisemavyo, anapasua mafungo yake. Isaya 10:27, itakuwa katika siku hiyo, na hiyo siku ni hii, mzigo utaondoka begani, nira itaondoka shingoni, na nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na mafuta yake, yaani Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kuondoa mzigo. Kila mzigo ukaondoke, kila nira ikaondolewe, kila nira ikaharibiwe katika jina la Yesu. Mungu Baba, hii mikono mitakatifu ya watoto wako iliyoinuka mbele zako, kuna ule mzigo hawezi yeye kuondoa. Kuna ule mzigo ambao Yesu alisema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huo mzigo uondoke sasa. Huo mzigo uondoke sasa. Huo mzigo uondoke sasa. Kile kilikuwa kinamlemea kikamwachie sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Isaka alichimba kisima, wakigombania akakiita Sitna. Kachimba kingine wakagombana, na hata kwa ajili ya hicho ndipo akasogea toka pale akachimba kile alikiita Rehoboth. Rehoboth yako ikaachiliwe. Bwana akakupe nafasi katika nchi na ukazidishwe na ukaongezwe katika jina la Yesu aliye hai. Mungu Baba, asante. Asante kwa kuwafungua. Asante kwa kuwaweka huru. Asante kwa kuvunja kila nira. Asante kwa ajili ya kukata kila kazi ya adui katika maisha yao katika jina la Yesu aliye hai. Tunatamka kwamba adui hatamwonea. Tunatamka kwamba mwana wa uovu hatamtesa katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa kuwafungua watu wako. Asante Mungu kwa kuweka huru watu wako katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen, amen, amen. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Haleluya. Karibu ukae, karibu ukae. Karibu ukae. Askofu Dickson Mtalitinya na Mama Eliza, tunaheshimu huduma ya nabii ndani ya mwili wa Kristo. Ziko huduma tano: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maandiko matakatifu nimegundua pia moja ya jukumu la baba ni kuachilia matamko ya kinabii yanayofungua kesho ya watoto wake. Matamko ya kinabii yanayofungua kesho ya watoto wake. Sijui Dickson kama umegundua, kuna mara kadhaa imetokea nimekuita baba. Sio kwamba mimi ni mwanao, ila kwenye utamaduni wa Kiafrika baba yako akikuita baba anahamisha uwezo na neema iliyo ndani yake kwa ajili ya kulea na kuachilia vipawa vikuu ndani yako. Baba akikuita baba, humdai akusalimie shikamoo. Unafahamu kwamba amekuheshimu na amekuweka kwenye nafasi sawa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Jana tulipokuwa nyumbani, wakati tunaondoka, kuna kitu nilisikia, lakini sasa ilikuwa haijakaa kamili, na kulikuwa na kusalimiana pale, tulikuwa tuna mazungumzo, tulikuwa tunataniana sana na Bishop Chacha. Nikasema ngoja nikatulie nisikie vizuri, afu ndipo nikupe. Nimesikia vizuri, nataka nikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Afu Bishop Dickson, mimi sijui kama unajua neema ya ajabu ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Mimi sijui kama unajua. Unajua wewe unachukulia kirahisi kwamba kuna kanisa, kuna chuo na kuna kituo cha redio kwenye umri huo. Sio kitu cha kawaida Dickson. Usichukulie poa. Usichukulie poa kwenye umri huo umejenga kasiri kama lile. Usichukulie poa mwanangu. Usichukulie poa umri huo. Kuna neema ya tofauti sana juu ya maisha yako. Haitakiwi vinginevyo. Ndio hivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema. Kwenye sura ya 19 ya Zaburi mstari wa 3 na wa 4 ndo kile nilisikia jana pale nyumbani. Nafikiri uligundua hata kula sili vizuri, eh? Sio kwamba chakula kilikuwa si kizuri. Nilikuwa nasumbuliwa na hili neno. Najaribu kulielewa. Huko tunataniana na Bishop Sami nini, huku ndani najaribu kuelewa Mungu anasema nini? Anasema hakuna lugha wala maneno, sauti yao MTBC, Mission to Broken Communities, sauti yao haitasikilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hujaitwa tu ili watu wanaozungumza Kiswahili na Kiingereza na wewe ni kabila gani? Ni Mwangaza na Waangaza. Yaani kuna watu ambao lugha zao huzijui, lakini lugha uijuae wataitafsiri ili ujumbe uliobeba uwafikie. Ujumbe uliowabeba uwafikie. Wewe unajua baba yako ameitiwa watu wanaozungumza Kiswahili tu, lakini wewe hujaitiwa watu waliozungumza Kiswahili tu. Wewe umeitiwa watu. Ndio maana anasema hapa hakuna lugha wala maneno, sauti yao haitasikiliwa. Anasema sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Na wakati natafakari media ministry yako, huduma ya media, sio radio tu, kuna television station inakuja pia. Sio radio tu, kuna kituo cha televisheni kinakuja pia. Mwanangu Dickson, naomba usiulize itakuwaje. Itakuwa na gharama kubwa sana kifedha, sio za kwako na tena sio za kutafuta, zipo tayari. Saa itakapofika, saa itakapofika ataziachilia hizo fedha. Media ministry, media ministry kubwa kuliko hii unayosikia sasa hivi, kubwa kuliko hii. Na hii radio isikusumbue kwamba unashindana, unashindana. Kuna mahali Mungu ataachisha mashindano, haitashindana tena, haitashindana tena, haitashindana tena. Na ninaona katika siku za usoni radio zingine washirika ndani ya nchi, ndani ya kanda, ndani ya bara na sehemu mbalimbali duniani wataomba tu waungamanishwe ili wapeleke matangazo yale ambayo unapeleka. Wataomba tu, wataomba tu, wataomba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ya kanisa, huduma ya media na huduma ya taasisi za elimu, zote hizo unazo, ziko ndani yako. Taasisi ya elimu sio ile tu ambayo iko Shanty Town, zitazidi kuongezeka kwa sababu ndio neema aliyokupa. Mwanangu, ndio neema aliyokupa. Hutashindana, hutashindana. Zitaendelea kukua tu, zitaendelea kukua. Usiogope saizi unashindana. Usiogope saizi unashindana. Itakwenda, itakuwa kubwa sana. Kanisa, huduma ya media na huduma ya taasisi za elimu. Umeelewa? Umeikamata hiyo? Amen. Ya pili inakuhusu wewe na familia yako yote. Kaa tu chini mwanangu. Kwenye kitabu cha Isaya. Hii ya pili. Wewe na familia yako yote. Sura ya 8 na mstari wa 18. Isaya 8 na mstari wa 18. Anasema, angalieni mimi na watoto hawa niliyopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israel zitokazo kwa Bwana wa majeshi. Na Kwenye maneno yoyote ya Mungu ukikutana na hili neno Bwana wa majeshi, ile prophecy itaambatana na vita kwa ajili ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo wewe na familia yako, watoto wako, Deborah, Dorcas, yule mwingine anaitwa Destiny, wa kiume anaitwa nani? Daniel. Nyie ni ishara na ajabu itokayo kwa Bwana. Kwa hiyo kuna vitu vingine utaanza kuona vinaibuka ndani ya watoto kama ministries. Ministries. Na sio lazima zote ziwe ministries za madhabahuni, lakini zitakuwa ni ministry ambazo zinagusa jamii. Zinagusa jamii. Kuna mtoto wako mmoja, yani na struggle kumjua ni yupi, ambaye atafungua medical institution. Daniel huyo, eh? Medical, kumbe na wewe unajua. Yuko mmoja ambaye atafungua taasisi ya afya. Itakuwa ni hospitali inayotibu, lakini vile vile itaambatana na chuo kikuu cha tiba. Kwa hiyo unapomsemesha yule mtoto, pandikiza ndani yake ndoto kubwa. Ndoto kubwa. Daniel amebeba ndani yake hospitali, amebeba ndani yake taasisi ya elimu ya sayansi tiba. Amen. Dorcas, Dorcas uko wapi? Njoo hapa. Njoo hapa Dorcas. Njoo hapa mama. Mama na baba njooni. Njooni. Hakuna hata mtu anakuja kumsaidia huyu binti apande hapa juu. Nyie vijana wa kanisa hili mna matatizo gani? Njooni juu, njoo juu, njoo juu. Njoo juu. Itabidi nimfundishe huyu mwanangu haya maneno. Dorcas anafuatiliwa kwa sababu ya alichobeba. Hakuna mwizi anaenda kuvunja nyumba ya tembe. Ukimwona mwizi mahali, kuna kitu cha thamani anakifuata. Huyu mtoto kati ya watoto wako wote ndo amebeba kitu cha thamani kuliko wote, na ndio maana anafuatiliwa kuliko yeyote kati yao. Lakini leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hatima ya ajabu ya Dorcas, kwanza tunaizingira katika moto wa Mungu aliye hai. Yule Mungu anayejifunua kama moto ulao, akamfunike huyu mtoto kuanzia nukta hii katika jina la Yesu aliye hai. Moto wa Mungu, moto wa Mungu unao consume, ukaconsume kila kitu ndani ya Dorcas ambacho sio Mungu. Baba, katika neno lako umesema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kila time bomb ambayo adui ameiweka ndani ya Dorcas ikisubiri wakati ili aiachilie, tuna diffuse hayo mabomu, tunaharibu hayo mabomu, tunategua hayo mabomu, tunavunja hizo saa ambazo zimeungamanishwa na hayo mabomu, na ile hatima ya ajabu ya huyu mtoto tunaiamuru ikapate kujionyesha, tunaamuru ikapate kujionyesha. Dorcas, ninakuona ukitembea katika corridors of power, na sio national to corridors of power, regional corridors of power, continental corridors of power, international corridors of power. Mwanangu Dorcas, utajikuta kwenye vikao ambao ukiulizwa ulifika fikaje katika hichi kikao, hata we mwenyewe hutajua ulifika fikaje katika hicho kikao. Mungu anaanza kutangulia mbele yako, anasawazisha palipo paruza, anafungua milango ya shaba, anakata mapingu ya chuma. Dorcas, ndani yako iko kipawa. Dorcas, ndani yako iko karama itakayokufanyia nafasi, itakayofungua milango kwa ajili yako, itakayokuleta mbele ya wakuu, itakuleta mbele ya wakuu. Na kila kitu ambacho adui alijaribu kupanda wakati wowote katika maisha yako, tunatamka kimeng'olewa, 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 kimeng'olewa katika jina la Yesu aliye hai.
Imeandikwa, shetani sikia, kwamba leo hii ametuweka juu ya falme na juu ya mataifa ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza kila kilicho chako katika chombo hiki cha thamani cha Mungu. Tunang'oa, tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza, tunapanda na kujenga hatima ya kimungu ndani ya huyu mtoto. Dorcas mwanangu, tembea ukiwa mrefu, tembea ukiwa unajiamini, tembea ukiwa unajitambua, tembea ukiwa unajijua, maana wewe ni mtu mkuu. Wewe ni mtu mkuu. Wewe ni mtu mkuu. Wewe ni mtu mkuu. You are a queen. Nobility is your portion. Nobility is your portion. Nobility is your portion. You shall walk with royalty. You shall move with majesty. Kings will consult with you. Presidents will consult with you. Prime ministers will consult with you. The Lord has placed upon your life an awesome spirit of leadership. A spirit of leadership. Sante Mungu kwa ajili ya hiki chombo cha ajabu. Sante Mungu kwa hiki chombo cha ajabu. Miriam, Mariam, kimbia ofisini kwa Pastor Diki, kuna chupa ya mafuta mzeituni niletee hapa. Unajua maana ya kukimbia mama? Piga magoti, muinue apige magoti vizuri. Msimamishe tu, inawezekana anapata shida ya magoti. Msimamishe tu. Daudi alikuja mbele ya Samueli, a shepherd boy. Aliondoka kwa Samueli mfalme. You are not leaving this sacred altar today the same you came. This day I release the anointing of greatness upon you in the name that is above every other name. A queen in Israel, a mother in Israel. Shambranda, Sakataya, Repeke, Shapakaka, Teposota, Shepepeka, Rikikanda, Sotopaka. Every wound, every wound, kila jeraha, kila disappointment, kila kuumia, kila kutokujiamini, kila kujidharau, ninaifisha kwa jina la Yesu. Naifisha kwa jina la Yesu. Naifisha kwa jina la Yesu. Baba, tamka juu ya huyu mtoto.
Baba, ninatamka ukuu wake. Ninatamka Mungu. Baba, wakati huyu mtoto anazaliwa, na maneno Mungu aliyasema kwa mama yake.
Mungu tu aliniambia kwamba ni mtumishi wake na kwamba atabeba huduma kwa sehemu kubwa sana. Atakuja kufanya kile ambacho tulikuwa tukifanya tena kwa ukuu na katika uweza mkuu. Lakini kweli amekuwa na vita sana katika kila eneo.
Vita sio kitu kigeni. Vita aliyopitia Daudi baada ya kupakwa mafuta kama mfalme, hakuwahi kupitia vita ya vile. Hakuwahi kupitia vita ya vile. Lakini mwisho wa siku akawa mfalme. Huyu mtoto hatakuwa tu the pride of the Mtalitinya family. She shall be the pride of the nation of Tanzania. She shall be the pride of the nation of Tanzania. Atakuwa ni majivuno ya taifa la Tanzania. Watasema binti yetu anatuwakilisha katika midani ya kimataifa. Sante Yesu. Sante Yesu e Bwana. Sante Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen, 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 amen.
Tunashukuru. Wakati unasema unanisemesha hapa, nimesikia tu Mungu akiniambia, na nafikia taomba media team baada ya hapo wataikikata ile clip. Na Mungu ameniambia nifunge sound system nyumbani ambayo itaendelea kusema si kila siku kwa ajili yetu. It shall be speaking kutukumbusha kile Mungu amesema. Kwa hiyo tutafunga tu nyumba nzima iendelee kuspeak na kuturemind about this vision. Nimesikia tu Mungu akisema kwa habari ya Deborah dada yake kwamba atakuwa kumprotect na kumremind the call that she is carrying. And that is what I was speaking kwake. Asante Baba kwa haya yote uliyozungumza. Nashukuru kwa sababu imekuja kama confirmation. Yeah. Yote uliyosema, it is exactly as it is. Kuanzia kwa Deborah mpaka kwa Dani na mpaka kwa Destiny. Nashukuru sana. Amen. Hallelujah. Jamani, simumpe Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Asante sana Bishop kwa kazi nzuri ambayo Mungu amekuwezesha kuisema kwetu leo na kwa neno ambalo mmeliachilia katika kanisa. Nasikia tu tumtolee Mungu sadaka. Sogea tu mbele tutoe sadaka. Kama umejiandaa kutoa sadaka, wale ambao wamejiandaa na sehemu ya 10, sadaka za shukrani, Mungu akubariki wakati unasimama kutoa. Thank you Jesus. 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 Baba, tuseme nini kwa ajili ya haya ambayo leo umechagua kuyasema katikati yetu? Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao wamenena. Tunakushukuru kwa ajili ya the Father's grace ambayo umeiachilia juu yake leo. Baba, asante kwa kusema na maisha yetu, lakini asante kwa kusema na kanisa lako. Tunakushukuru Mungu. Mioyo yetu ina shukrani kuu na mikono yetu imeshika sadaka ili tukutolee. Asante kwa neema hii uliyotupatia katika ufalme wako ya kukutolea. Sasa Mungu ukazidi kuwabariki watoto wako maradufu katika jina la Yesu. Kila anayetoa sadaka ya fungu la 10, anayetoa sadaka ya fungu la 20, fungu la 50 au asilimia 100 kwa 100, kila anayetoa sadaka ya shukrani, kila anayetoa sadaka ya nadhiri, kila anayetoa sadaka ya kidhabihu, zozote zile ambazo anazifanya, Baba kazibariki katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Karibu mtolee Bwana na Mungu akubariki sana. Praise team, tafadhali. Karibu tumwabudu Mungu na wimbo huu ambao unaimbwa.
Goodness of God. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after. Your goodness, your goodness, your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, is running after me, Lord. Is running.
Wale walio na zile sadaka za nadhiri, samani, pita tu na mbele na utoe moja kwa moja kabisa. Tumeshaomba kwa ajili ya sadaka zote. Kwa hiyo kama umekuja na ile ya ujenzi na ahadi, toa pia. Tumalize swala la sadaka katika jina la Yesu.
Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after me.
Bishop Chacha, Mungu kamsemesha neno, please karibu, alafu baba atatekeleza. Karibu sana.
Tulikuwa tuombe kwa sababu ya kila mtu, na ningeita kila mtu angekuja tungeomba. Lakini wakati Mungu alinisemesha kwamba nimuite baba aje aombe kwa sababu yenu na kwa sababu yake, nilijua ni nini kitafanyika. Sasa ni lazima muelewe, wakati wamemwombea yule msichana Dorcas, ni kwa sababu yenu wote.
Dorcas.
Sikiza, kuna vitu vinafanyika vya kiunabii, tunaziita prophetic mapping. Prophetic mapping, ramani za kiunabii. Inashika point moja inaelekea, inashika point moja inasambaza. Sasa kile kinafanyikia hii jamii ni nyinyi inafanyikia. Ha? Yule anayeombewa kwa sababu ya urejesho ya ukuu inaenda mpaka kwenyu. Ndio Mungu anatumia hii jamii kwa sababu ndio jamii ya kwanza ya kanisa hili. Na sasa Mungu anasema Deborah is the name?
Yeah.
Kwa Deborah, huyu atakuwa nguzo. Sema nguzo ya mambo kufanyika. Ha? Atakuwa nini? Sasa wakati wataombea Deborah, kuna watu watakuwa nguzo.
Hebu naomba hicho kiti nilikuwa nakalia kilete hapa juu.
Kuna watu watakuwa nguzo kwa sababu ya huduma hii. Mungu anaenda kuinua watu kuwa nguzo. Nataka unisikize. Nataka unisikize maana unielewi. Mungu hawezi kukufanya nguzo mpaka hakupe nguvu, akupe wewe nguvu za kuwa nguzo.
Nielekee, aielekee pale. Deborah kaka.
So kuna vitu ambavyo Mungu ataachilia kwa watu wenye watakuwa nguzo, ndio wapate nguvu ya kushikilia huduma yote, na itatoka kwa huyu. Sasa wakiombea huyu, Mungu najua ameguza watu kadhaa hapa. Neema na upako yenye baba yetu Carlos ataachilia ndio itakufikia wewe. Sasa nitamruhusu baba achukue.
Amen, amen. Zaburi ya 144. Ujanani. Binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishiwa kwa kupamba hekalu. Kuna Bishop Dickson na mama, kuna kitu Mungu anakuja kufanya kwenye watoto wenu wa kike, sio wa kuzaa tu, wa nyumba hii. Yaani mtaanza kuona mabadiliko ambayo mlitumia nguvu sana kutaka kuyaona yakitokea, lakini kwa sababu roho, royal spirit, a spirit of nobility inakuja juu yao, watabadilika namna wanavyoanza kuenenda. Watabadilika kabisa namna wanavyoanza kuenenda. Sijui kama mnajua mlifanya nini mlipompa huyu mtoto jina la Debora. Debora ni mwanamke pekee kwenye Biblia aliyekuwa mwamuzi. The only woman judge in the Bible. Kuna neema alikuwa nayo kiasi kwamba alipobeba neno la Bwana kwenda kwa Baraka, akamwambia Baraka aende akapigane na adui, mwanamme akasema, siendi usipoenda nami. Siendi usipoenda nami. Usimchukulie poa huyu mtoto, kwa sababu roho ya Debora iko juu yake. Na kuna wakati atakusemesha kwa mamlaka mpaka unasema mtoto wangu anajisemesha vipi hivyo? Ukisikia nataka kutoka, nyamaza, we sikiliza. Sikiliza roho anaposema kupitia yeye. Kwa sababu ya muda sipendi kusoma maandiko ya simba mke yaliyo kwenye Biblia. Lakini kuna moja ambayo inasema kwamba Yuda utachutama kama simba mke ukisubiri mawindo yako. Na ameisema tu baada ya kusema hakuna uchawi dhidi ya Israeli wala uganga dhidi ya Yakobo. Ana mafuta ya kuvunja roho ya uchawi yasiyo ya kawaida. Mafuta. Hatavunja kwa kuomba, atavunja kwa kusema. A prophetess decrees. She doesn't pray. She decrees. And her word becomes law. Neno lake linakuwa sheria. Huyu ni binti. Nimemkalisha kwenye kiti changu. The apostolic spirit is coming upon her. Roho ya mtume inakuja juu yake. Atajua jinsi ya kusimama na kuzungumza na roho zinazotawala maeneo. Atazungumza na territorial spirits. She will not pray against territorial spirits. She shall speak against territorial spirits, and they shall give way. And they shall give way. Kuna roho ya mfanya sheria, the spirit of a lawgiver. She shall align things in the spirit. She shall go into a region and speak to the spirit of the region, and there shall be realignment in the spirit. Realignment in the marketplace, realignment in politics, realignment in ministry, realignment in social life. Deborah, kuna maneno yataanza kuinuka toka ndani yako makubwa kuliko wewe. Wewe aseme tu. Usiogope. Wewe aseme tu. Kuna kitu kitakuja juu yako, alafu kuna maneno yatatoka ndani yako, yaseme. Kuna wakati atayasema, kuna wakati atayaimba. Ngoja tumpake mafuta huyu mtoto. Sasa kuna kitu nataka usifanye Debora. Haya mafuta yakimiminika kwenye nguo usijali, baba atanunua nyingine kama hii. Sawa eh? Kwa hiyo akikumiminikia kwenye nguo usijali. Kwa sababu mafuta yanatoka kichwani, yanapita ndevuni, yanashuka mpaka kwenye pindo la vazi. Kwa hiyo sisemi kwamba nakumwagia kwa makusudi, ikitokea nimemwaga mpaka yakamiminikia kwenye nguo usiogope. Baba ata replace. Mwanangu uta replace hii nguo eh? Hebu naomba tunyoshe mikono kuelekea huyu mtoto. Mungu Baba, katika jina la Yesu, Ninalibariki jina lako kwa ajili ya mtoto huyu na kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume wa nyumba hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa neema inayoambatana na ofisi, wito na utume ambao umenituma nao. E Mungu, tunaachilia kama ishara mafuta haya ya Roho Mtakatifu juu ya huyu mtoto. Ndiyo, umemfanya kuwa nabii mke, lakini pia tunaachilia an apostolic spirit upon her. E Mungu, kwa namna ya kawaida huyu ninamwita mjukuu. Hata Yakobo alikuwa anamwita Efraim mjukuu. Yakobo akatamka juu ya Manase maelfu, ila alitamka juu ya Efraim makumi elfu. Natamka juu ya huyu mtoto makumi elfu. Kila neno ambalo limezungumzwa juu ya maisha ya huyu mtoto, E Mungu, leo hii mafuta na upako wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukaachiliwe juu yake. Eliza, naomba mikono kwenye tumbo la mtoto wako. E Mungu, wale wakuu wanaotakiwa kupita kwenye tumbo hili, katika jina la Yesu, kila aina ya mashindano ya tumbo lake la uzazi, kama ishara kwa Debora, kuanzia leo maumivu kwenye mzunguko wake yakate. Awe na maumivu tu, awe na fikia mzunguko wake kwa namna ya kawaida, asisikie maumivu tena, asisikie complications tena. E Mungu, tuna set apart hili tumbo la huyu mtoto ili likalete wakuu, ili likalete wakuu, ili likalete wakuu, ili likalete wakuu. Mikono yangu juu ya kichwa chake kikasababishe mawazo makuu yakaachiliwe, great ideas zikaachiliwe, na Mungu ukathibitishe nyumba hii. E Mungu, unajua vipawa na karama ulizoziweka katika nyumba hii. E Baba, nguzo zake zikawe imara, pasiwe na wakutingisha nguzo za nyumba hii. Wale wakuu wanatakiwa kuzaliwa katika hii nyumba. E Mungu, wakazaliwe kama Mungu ulivyosema nami, ukasema uzao wangu utamiliki mataifa. E Baba, mafuta ya kumiliki mataifa yakaachiliwe juu ya huyu mtoto katika jina la Yesu aliye hai, na kubariki na kutukuza na kuinua katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Boaz, njoo. Njoo mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Nyimbo zinazofungua tasa. Zinazofungua matasa. Sio matasa kiroho, matasa. Hawapati watoto. Nyimbo zinazovunja roho ya kuharibu mimba zinaachiliwa juu yako. Zinaachiliwa juu yako. Boaz, kama ushahidi wa hili neno linaloachiliwa leo, katika wodi nyingi za kujifungua, labor wards nyingi za hospitali nyingi za nchi hii, nyimbo zako zitaanza kupigwa. Zitaanza kupigwa. Na zinapopigwa, wanapokuja kina mama wenye complications za kujifungua, watashangaa tu wanajifungua. Madaktari watanotice, ukipiga zile nyimbo za Boaz Danken, mbona kina mama wanajifungua kirahisi? Zitaanza kupigwa. Zitaanza kupigwa. Zitaanza kupigwa. Nataka usikilize kwa makini Boaz. Sisemi a deliverance anointing, nazungumza a delivery anointing.
Inaachiliwa katika nyimbo zako. Mungu anauona moyo wako. Endelea kuwa mdogo machoni pako mwenyewe. Utaimba na kuongoza ibada kwa mafuta ya mfalme. A kingly anointing is upon your life. Nyimbo zako sio kwamba tu zitasaidia wanawake kujifungua. Nyimbo zako zitatengeneza captains of industry. Nyimbo zako zitatengeneza wafalme wa biashara. Nyimbo zako zitatengeneza wafalme katika jamii. Mafuta hayo yatatembea na nyimbo zako. Mungu, tunakubariki kwa ajili ya hiki chombo kikuu cha ajabu. Tunakubariki kwa ajili ya mafuta yaliyo juu yake. Tunakubariki kwa ajili ya mafuta yaliyo juu ya mke wake. Sikia Boaz, utaenda kumwambia shemeji yangu mke wako. Mke wako ni mkunga, sio hospitalini, mkunga katika roho. Mkunga katika roho. Atawasaidia watu kuzaa walivyovibeba katika roho zao. Atawasaidia watu kuzaa hatima zao. Atawasaidia watu kuzaa ndoto na maono yao. Mungu ataanza kufungua macho ya mke wako katika neno la Mungu ili kuwafundisha watu wenye ndoto ndani yao na wenye maono ndani yao jinsi ya kuenenda ili walichokibeba waweze kukizaa. Wakati Samson anatunga mimba, yule malaika alikuja akamwambia mama yake, hivi ndivyo unavyotakiwa kuenenda. Alafu akamfundisha baba yake, hivi ndivyo mtoto anavyotakiwa kukuzwa. Ndicho ambacho atapewa mke wako. Mungu asante pia kwa ajili ya mke wake. Tunalibariki na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki baba.